Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Peleka JKT. Sasa hivi kila mmoja anaomba JKT wakafanye kazi. Ninachotaka kujiuliza, magereza mumeshindwaje kujifunza huko? Wa JKT wanaoutumia, mbona kozi ni zile zile? Kama ni mguu pande, mwili legeza, yote yanafanyika huko huko. Mbona mbinu za medani ni zile zile? Ninazungumza haya kwa uchungu mkubwa kwa sababu hivi ni vyombo, na bahati nzuri magereza mimi nawapenda pia, lakini siwezi nikaacha kuwasema. Kwa sasa hivi kuna mradi kule Kilimanjaro Moshi wa kiwanda cha viatu ngozi, mliingia ubia na PSSF Corporation Solo ya magereza ikapewa kazi ya kujenga hicho kiwanda. Mkataba nimefuatilia ni bilioni 9 phase number 1, na kuna bilioni nyingine katika phase number 2. Mkataba mlisaini tarehe 18 mwezi wa 10, na ilikuwa yale majengo myamalize ili zile mashine zinazotoka Italy zije ziwekwe mle. Mashine zimeshafika bandarini. Jengo la awamu ya kwanza halijamalizika. Mashine ziko hapa bandarini, zimefika tarehe 18 mwezi wa kwanza, hawajamaliza, na wametengeneza 49% ya lile jengo. Unajiuliza hizo mashine zitakapokuja zitapelekwa kwenye jengo lipi? Na huu ni mradi ambao wao wanaubia. PSPF wameniomba, tunaomba JKT. Sasa niwajengee nyumba za kulala. Na Mheshimiwa Zungu amesema msizitumie vibaya, lakini hilo anazungumza tu, hata yeye akiingia humu atatumia vibaya tu. Unaweza usilete lakini ukazungumza na simu. Nyumba mmejengewa. Sasa hata kiwanda kitakachowazalisha hela nacho mjengewe na JKT. Ndugu zangu, ninayazungumza haya kwa uwazi ili kila mmoja asikie ukweli na ajue machungu ninayoyapata na uongozi wa kuongoza saa nyingine ulivyo mgumu. Nimeona nizungumze hapa kwa sababu nimeshazungumza kwa kamishna jenerali zaidi ya mara 3. Sasa nimeona nizungumze hapa mbele ya wadogo wake wamsikie. Kwa sababu wengine wakasema si mngezungumza tu huko. Nazungumza hapa hapa ili upele unaoniwasha muusikie ninawashwa sehemu gani. Magereza oye. Kwa hiyo ninayazungumza haya nikijua kwamba ndugu zangu wa magereza mtabadilika. Ninajua kuna hatua mbalimbali mmeanza kuchukua kwenye kilimo, na nimemwona kamishna jenerali amezungukia maeneo mengi, ni mwanzo mzuri. Lakini tafuta jipu lilipo ili kusudi mabadiliko yawe makubwa. Inawezekana labda huwashirikishi makamanda wako. Una makamanda wazuri tu, wasomi wazuri tu, wazuri kwa sura, wazuri kwa kazi, kila kitu. Sasa sioni kwa nini mahali fulani pakwame. Ninalizungumza ili ndugu zangu, ninawapenda sana, lakini ni lazima tubadilike. Ndugu zangu, haya yanayofanyika ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Nimefurahi JKT wamemaliza hizi nyumba. Ni matumaini yangu watakaopata nafasi ya kuingia humu watazitunza. Nimeingia ndani, nyumba ni nzuri sana, zinapendeza sana, isipokuwa maji.
Kwa hiyo Kamishna Jenerali na wizara wote mnaohusika, hakikisheni maji yanaingia huku kabla ya maaskari magereza hawajaingia huku. Hili mlifanye kama operation. Lakini pia mjipange kuanza kujenga nyumba zingine. Hili nalo ni wito wangu na ni ombi langu, Kamishna Jenerali na watendaji wako, ili mjipange, ili hata kama mkikwama mahali serikali itawaongeza fedha ili makazi ya maaskari magereza na maaskari wengine yaweze kufanikiwa. Kaa tu baba. Tunajua tunajenga nyumba kwa ajili ya maaskari polisi. Tumenunua nyumba kule Dodoma kwa ajili ya immigration. Tumeamua kulipia nyumba zote za jeshi la wananchi ili maaskari wetu wakae bure. Tutaendelea kuboresha makazi ya maaskari. Ninafahamu kwa hapa zaidi ya maaskari 2785 wa jeshi la magereza wamepandishwa vyeo. Tutafanya hivyo kwa wote ili kuhakikisha majeshi yetu yanatumika kikamilifu kwa makusudi ambayo yalikuwepo tangu enzi za baba wa taifa. Ndugu zangu, nimesema kazi ya uongozi saa nyingine ni ngumu sana. Ni ngumu. Tuna changamoto nyingi. Na hasa hii wizara ya mambo ya ndani. Kama kuna wizara inanitesa ni wizara ya mambo ya ndani. Ni wizara ya mambo ya ndani. Nataka muelewe hivyo Watanzania. Inatesa sana. Mheshimiwa Zungu atakumbuka tangu tumeingia madarakani katika kipindi cha miaka 4 kuna tume nyingi tu zimeundwa kwa ajili ya kuchunguza wizara ya mambo ya ndani kwa mamiradi ya ovyo yaliyokuwa yakifanyika. Kwa mamiradi ya ovyo. Na mimi nilitegemea watu watakuwa wanajifunza. Ninajua leo hapa waziri wa mambo ya ndani haonekani hapa. Ameshaleta barua ya kujihuzuru na nimeshamkubalia. Na nimempongeza kwa kutambua hilo. Lakini kitu kikubwa ni nini? Ni watu kukosa uadilifu. Hivi karibuni palikuwa na mkataba mmoja wa ajabu unatengenezwa Wizara ya Mambo ya Ndani wenye thamani ya euro milioni 408. Euro milioni 408. Ni trilioni ngapi point ngapi huko? Trilioni moja labda point something. Mradi huo umetayarishwa na kusainiwa na kamishna jenerali wa fire. Haujapangwa kwenye budget, haujapitishwa na bunge. Wakati wa vikao na kampuni moja nafikiri kutoka Romania, wahusika wote wa Tanzania walipokuwa wanaenda kwenye majadiliano pale, wanalipwa kwanza sitting allowance ya dola 800, bado ya kulipiwa kwenye tiketi za ndege. Mradi wa ovyo wameusaini kule memorandum of understanding, lakini commitment ya ndani imeelezwa, ukitaka kuuvunja yale ambayo yameshaanza kutekelezwa lazima yaendelee kutekelezwa. Sasa mimi Lugola nampenda sana, ni mwanafunzi wangu, nimemfundisha Sengerema Sekondari.
Pamoja na mwili wake na ukubwa wake ni mwanafunzi wangu, lakini kwenye hili hapana. Nilitegemea hata hapa nitamkuta hayupo. Nasema kwa dhati. Kamishna Jenerali Andengenye nampenda sana, ni mchapakazi, lakini kwenye hili hapana. Nilitegemea hapa awe hayupo. Hatuwezi tukaendesha nchi kwa misingi ya ajabu namna hii. Yanayokwenda kununuliwa mle kwenye mkataba ni ya ovyo, mara drones, mara sijui ni nini, ni ya ajabu. Na ndio maana nasema nampongeza sana Jenerali, Meja Jenerali Kingu, ambaye alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, kwa kuwajibika, na hii imempa heshima kwamba angalau ametambua kwamba inawezekana haya hakuyafanya yeye, lakini provided yeye ni katibu mkuu amewajibika kwenye hilo. Ninampongeza sana na nitaendelea kumheshimu kama Meja Jenerali. Lakini nakueleza Mheshimiwa Lugola, Kamishna Jenerali, ninawashangaa kuwaona mko hapa. Ninakupenda sana, lakini this is the fact. Sitaki kuwa mnafiki. Trilioni 1 point something mtu anasaini wakati sheria zote zinajulikana. Mwenye mamlaka ya kukopa hela kwa ajili ya Tanzania ni Wizara ya Fedha peke yake, wanajua. Ikiwa hivyo basi kila wizara itakuwa inakopa, hata mimi nitakopa. Sasa mimi nitaendelea kuendelea kuwapenda, lakini kwenye position hii no.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.